Habari za ulimwengu. Nigeria. Watu kadhaa wanahofiwa kuteketea kwa moto kufuatia mlipuko uliotokea usiku katika kiwanda kinachochakata mafuta kinyume cha sheria kusini mwa Nigeria. Polisi imethibitisha kutokea kwa mlipuko huo, lakini haikutokea maelekezo zaidi na maelezo ya watu walioathirika. Finance Damand, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha vijana na utetezi wa mazingira, amesema miili kadhaa iliyoungua kiasi cha kutotambulika ilizagaa nchini, huku wengine waliojaribu kujiokoa maiti zao zikionekana kuingia kwenye matawi ya miti. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kuwa zaidi ya watu 100 wameuawa katika mlipuko huo wa hivi karibuni nchini Nigeria, ambayo ni mzalishaji mkubwa wa mafuta ghafi barani Afrika. Mlipuko ya mabomba ya mafuta nchini humo ni jambo la kawaida kutokana na uduni wa miundombinu pamoja na kuhujumiwa kwa mabomba ya mafuta ili kuiba petroli na kuiuza kwa magendo. Mamia wameuawa siku za hivi nyuma kutokana na kuiba na usafirishaji haramu wa bidhaa za petroli. Ni taarifa kutoka kule nchini Nigeria. Watu kadhaa wateketea kwa moto kutokana na mlipuko wa kiwanda cha mafuta nchini Nigeria. Mali kuchunguza ugunduzi wa kaburi la pamoja katika kambi ya jeshi ya zamani ya Ufaransa. Serikali ya mpito ya kijeshi nchini Mali imethibitisha kugundua kaburi la pamoja karibu na kambi ya jeshi ya zamani ya Ufaransa baada ya maafisa mjini Paris kusema miili hiyo ilikuwa huko makusudi, ikiwa ni katika jaribio la kuvifedhehesha Ufaransa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la Mali siku ya Ijumaa, miili hiyo ilipatikana ikiwa tayari imeshaoza baada ya doria iliyofanyika juma lililopita karibu na kambi ya jeshi ya Gos kusini mwa nchi, na kuongeza kuwa serikali inapanga kuichunguza kadhia hiyo. Jeshi la Ufaransa lilisema lilikuwa likilengwa katika vita ya upotoshaji katika Shell Cell kwa muda ili kuhusisha tukio hilo na makundi yanayohusiana na Urusi. Uhusiano kati ya watawala wa kijeshi wa Mali na serikali ya Paris bado ni wa mashaka. Ufaransa nayo, ambayo ilitawala Mali ikiwa pamoja na washirika wake wa kimataifa, walitangaza kusitisha mara moja operesheni yao ya kupambana na ugaidi nchini Mali mwezi Februari na kuratibu uondoaji wa wanajeshi wake. Irani yaanzisha mazungumzo na Saudi Arabia kurejesha mahusiano ya kidiplomasia. Irani imeanzisha tena mazungumzo na hasimu wake wa kikanda Saudi Arabia baada ya kusitishwa kwa mazungumzo ya siri mjini Baghdad miezi kadhaa iliyopita. Tovuti ya habari ya Irani ya Nour iliyotajwa kuwa karibu na Baraza la Juu la Usalama la Taifa imesema awamu ya 5 ya mazungumzo ilifanyika Baghdad na kuhusisha maafisa usalama kutoka pande zote mbili pamoja na maafisa kutoka Iraq na Oman. Irani, nchi kubwa zaidi ya Waislamu na Shia, na Saudi Arabia ambayo ndiyo taifa kubwa zaidi madhehebu ya Sunni, zilivunja uhusiano wa kidiplomasia mnamo mwaka 2016 baada ya taifa hilo kumuua aliyekuwa mhubiri mashuhuri wa Kishia Nimal Nimri. Hatua hiyo ilizusha maandamano miongoni mwa Wairani wenye hasira wakipinga kunyongwa kwa mhubiri huyo na kuvamia balozi mbili za Saudi huku Irani, hatua iliyochochea uhasama wa miaka mingi katika mataifa hayo. Mnamo Machi, Tehran ilisema ilisimamisha kwa muda mazungumzo hayo yaliyolenga kutuliza mvutano wa miaka mingi baada ya Saudi Arabia kuwaua watu 81 waliopatikana na hatia ya mauaji na kujihusisha na makundi ya wanamgambo. Darfur. Mapigano yaua watu 4 huko Darfur.
Mapigano kati ya kabila la Waarabu na wakulima wa kabila la wachache katika eneo lililokumbwa na vita ya Darfur nchini Sudan yamesababisha vifo vya watu 4 na wengine 16 kujeruhiwa. Mapigano hayo yalitokea siku ya Ijumaa katika eneo la Krink, takriban kilomita 80 kutoka mji mkuu wa jimbo la Darfur Magharibi mwa Guinea, wakati watu wa kabila la Waarabu waliokuwa na silaha waliposhambulia vijiji vya kabila la wachache wasiokuwa Waarabu la Masalit, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa mauaji ya watu wawili wa kabila la Waarabu. Msemaji wa shirika la kushughulikia wakimbizi huko Darfur, Adam Legal, amesema makumi ya nyumba zilizochomwa moto huku idadi kubwa ya familia zikihamishwa kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa. Mzozo huo uliozuka mwaka wa 2003 kati ya waasi wa kabila dogo na serikali inayoongozwa na Waarabu mjini Khartoum na uliua watu milioni 3 na wengine milioni 2.5 kuwa wakimbizi. Ni taarifa kutoka kule nchini Sudan. Mapigano yaua watu 4 huko Darfur. Na katika matukio ya kisiasa tunaelekea kule nchini Guinea. Jeshi lenye kushika hatamu ya uongozi nchini Guinea limesema rais aliyeondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi Alpha Conde ameachiwa huru na kuanzia sasa anaweza kuwapokea wageni wanaomuhusu. Na kipi atakachokumbukwa nacho Mwai Kibaki? Huyo ni rais wa tatu wa Kenya, Mwai Kibaki, aliyefariki dunia akiwa na miaka 90. Aliongoza nchi hiyo kwa miaka 10, akishuhudia miaka iliyojaa umwagaji damu na rushwa, na pia miaka ambayo Kenya ilijivunia kujipatia katiba yake mpya. Huyo ni rais wa zamani wa Kenya, ni Mwai Kibaki afariki dunia. Huyo ni rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki amefariki dunia akiwa na miaka 90. Na rais wa taifa hilo Afrika Mashariki Uhuru Kenyatta. Leo hii ni siku ya huzuni kubwa kwa Kenya, hivyo bendera zitapepea nusu mlingoti mpaka pale atakapozikwa. Kongo. Rais Tshisekedi akutana na viongozi wa waasi wa Kongo. Tshisekedi ataongoza mkutano wa kwanza kati ya wawakilishi wa makundi mbalimbali ya waasi hii siku ya Ijumaa katika ikulu ya Nairobi nchini Kenya. Nayo Denmark yazungumza na Rwanda kuhusu upokezi wa wahamiaji. Denmark imethibitisha kuwa na mazungumzo yanayoendelea baina yake na Rwanda kwa lengo la kufikia makubaliano kama yale ya kati ya Rwanda na Uingereza yalipotokea maelfu ya wahamiaji wanaoingia Uingereza kinyume na sheria. Zanzibar. Rais Mwinyi akutana na kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia. Kikosi kazi kilichoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupewa jukumu la kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia kimekutana na Rais Hussein Mwinyi wa Zanzibar na kuwafikiana kurejesha hali ya maelewano na siasa za kistaarabu. Na katika michezo na burudani, klabu ya Dortmund Borussia kuweza kukosa wachezaji kadhaa dhidi ya Bayern Munich. Borussia Dortmund inakumbwa na msururu wa majeruhi kuelekea kwa mechi muhimu ya siku ya Jumamosi hii dhidi ya mabingwa watetezi Bayern Munich, mechi ambayo inaweza kuipatia Bayern Munich taji lake la 10 mfululizo katika ligi ya Bundesliga. Nayo Manchester United yamteua Erik ten Hag kuwa meneja mpya. Klabu ya Manchester United imethibitisha hii leo kuwa Erik ten Hag ataondoka Ajax na kuwa meneja wa klabu hiyo msimu ujao.